Hizi ndio ndoto 10 ambazo ukiota fahamu ya kwamba utajiri unakaribia kwenye maisha yako. Ni ndoto ambazo ukiziota na zikitokea kwenye maisha yako, kaa ukijua unaelekea kufanikiwa. Na huenda sasa hivi unapitia changamoto, shida, nuksi, mikosi, laana na matatizo yote ya dunia, lakini fahamu ya kwamba unaelekea kufanikiwa na maisha mazuri yanaelekea kuwa mazuri na unaenda kufanikiwa. Haijalishi unafanya biashara gani, kuna mwanga unaokuja mbele yako. Ukiota unapanda mlima, yani ukiota unapanda mlima, yani kuna mlima unaupanda, unaelekea kileleni juu, fahamu ya kwamba unaelekea kufanikiwa. Lakini ndoto ya pili, ukiota unapaa angani, ukiota unapaa angani, yani wewe ukiota unapaa angani, jua kabisa unaelekea kufanikiwa. Ukuota namba 3, ukiota madini yenye thamani, almasi, ruby, tanzanite, fahamu mafanikio yanakuita, yanakaribia kwenye maisha yako, unaelekea kuwa tajiri, unaelekea kufanikiwa. Lakini namba 4, kuota matunda kama maembe, korosho, madafu, unachuma madafu, unachuma tunda lolote lile kwenye ndoto zako, hiyo ni namba 4. Jua kabisa mafanikio yanakaribia kwenye maisha yako. Lakini namba 5, kuota mbuzi, ng'ombe. Ukiota unafuga mbuzi au unafuga wanyama, unafuga ng'ombe au ng'ombe umeiota kwenye ndoto zako au kuku, jua unaelekea kufanikiwa, kwa sababu hivi ni viumbe ambavyo vina high frequency ya mafanikio. Na ndio maana hata watu wakitaka kufanikiwa wanachukua kuku wanapeleka kwa waganga wa kienyeji, wanachukua mbuzi wanachinja, wanachukua ng'ombe, kwa sababu ni high frequency. Ni moja kati ya mlango, yani kuchinja kwenye haya mafanikio, kuchinja au wanyama kuwachinja, kutoa kafara ya wanyama ni moja kati ya frequency au ni mlango wa mafanikio. Kwa hiyo usione watu wanaochinja ni wajinga. Ukiota wanyama kwenye ndoto zako, jua unaelekea kufanikiwa. Namba 6, kuota una viongozi kama rais au viongozi wa dini, unapiga nao stori au unazungumza nao, unawaambia mambo yako. Unaota umekaa na waziri, umekaa na rais, umekaa na kiongozi wa dini, unazungumza naye, jua mafanikio yanakaribia kwenye maisha yako, unaelekea kuwa tajiri. Lakini namba 7, kuota unapewa pesa, nyumba, gari, vitu vyenye thamani, jua kabisa kuna namna ancestors, mizimu ya kwenu inakwambia, inakuonyesha njia. Lakini namba 8, kuota unatibu watu wanapona, fahamu wewe ni mmoja kati ya watu wenye high frequency healer, ni mmoja kati ya watu ambao